Ndo kamati ya maadili bana. Of course tunafurahishwa sana na kile kizuri ambacho kinazungumzwa kutokea pale headquarters za Fresh Spring Fellowship chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Kila mmoja anajionea bana na kila mmoja anajivunia madhabahu hile. Sasa leo bana, ndani ya kamati ya maadili chini ya mwenyekiti baba lao kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha akawamulika vijana bana kwa jicho lingine. Bana, vijana ni watu wa tamaa sana. Vijana ni watu ambao wanapenda kuishi katika maisha fulani hivi, yani ya kujimwamba fai, ya kujikuta na vitu kama hivyo. Sasa kujikuta kule unakuta mpaka mwisho wa siku wanahamishia mpaka kwenye mambo ya mahusiano ama kuoa. Sasa tahadharisho kubwa sana enyi vijana na sisi vijana popote pale tulipo, bana, tusije tukaoa kwa tamaa ya kuangalia maumbile ya mtu. Tusioe kabisa kwa kutazama maumbile. Hii imekaje mwenyekiti? Karibu sana kwenye hili.
Dunia imeharibika.
Yes.
Leo unaona binti mzuri kumbe ana mikoba ya bibi yake, ni uzao wa nyoka.
Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Unaona kijana mzuri amenyoa panki na nini, ameenda hewani six pack zote na kila kitu amepaki, lakini ni nyoka mzima mzima.
Yes.
Ni mabinti mangapi tunakamata hapa na vijana ambao ni wachawi?
Wengi sana, wengi.
Ukikutana naye wako weusi na weupe, taipi zote unazotaka.
Yes. Wapo. Yes.
Ukikutana naye chuo, ukikutana naye sokoni, njiani, unaona nimepata mke, kumbe ni mchawi, atakutafuna.
Yes. Hapo. Kabisa kabisa. Yes.
Fika kwanza madhabahuni, leta jina lake, mlete.
Amen.
Kuhani, kuna binti ananiambia akinywa maji ananiona kwenye gilasi, huyu hapo mlete, na mimi mwenyewe nimuingize kwenye maabara ya mbinguni, tuangalie damu ni ya nyoka ama ni uzao wa Mungu.
Leta. Yes. Amina. Vijana kutoka Ngomeni wa binti wa kiume, piga makofi mazito kwa Yesu. Haleluya.
Mahali dunia imefika, watu wanaangaliana kwa kutafuta uso, sura nzuri na maumbile mazuri.
Yes. Yes.
Naona binti anasema, yani mimi nipate kijana ameenda hewani.
Yes. Yes.
Hewani atakuendea hewani mpaka za kimataifa, tena kwa ungo au kijiko.
Hapo. Yes. Yes.
Si unatafuta wa hewani?
Hapo.
Kwa hiyo sisi wafupi tuende wapi?
Hapo.
Saa nyingine unapishana na watu bora na mizimu imekupanda kichwani, unachagua.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Unachagua wale watakao kuburuza wakukaange mpaka siku tunakuja kukuona ulikuwa mweupe, lakini sasa umekuwa na majivu na mabega yamepanda kama vile makenchi.
Ehe.
Samahani, lakini
Tunapona lakini
Bwana anamwambia Samueli, mimi Mungu siangalii kama watu wanavyoangalia.
ndio. Hapana.
Mimi naangalia moyo, naangalia ndani.
Ndio. Ndani.
Wanadamu wanaangalia kwa nje, lakini mimi Mungu naangalia ndani.
Ndani.
Pokea tabia ya Mungu kuanzia sasa.
Pokea.
Ukague ndani na wala sio nje. Wajue watu sahihi kwenye maisha yako.
Amina. Oh.
Mtumwa wa Ibrahimu anasali na kumwomba Mungu, ninakuomba bwana wangu Ibrahimu amenituma nikamtafutie mtoto wake Isaka mke.
Ehe. Ndio. Yes. Ehe. Ndio. Yes.
Na kuomba e Bwana, yule mwanamke nitakayemuona mwenye ishara hizi, nikimwomba maji atashusha mtungi wake, anichotee maji kisimani ninywe, alafu achote tena, awaonee huruma na ngamia wangu.
Yesu. Ndio. Ndio. Ehe. Yes. Ehe. Ndio. Yes.
Anaenda kuwanywesha mmoja mmoja.
Ndio.
Huyo na awe ndio mke wa mtumwa wako uliyemjichagulia, mtu mwenye moyo ambaye hata wanyama ajali anakupa maji, anawapa na wanyama.
Yes. Ndio. Ndio Bwana. Moyo.
Tafsiri yake ni nini?
Yes.
Mwanamke Mwenye moyo wa kuishi na watu wa tabia zote, hata wakiwa na tabia za wanyama atawakumbatia.
Moyo. Ndio. Yes.
Atakuwa na hekima ya kuishi nao.
Moyo, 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 moyo.
Kumpa kijakazi huyu wa Ibrahimu maji na kuwanywesha na ngamia.
Yes.
Ngamia hana akili, lakini ana kiu.
Ndio. Ndio.
Hana nguvu, lakini ana kiu.
Yes. Ndio.
Hajitambui kurudisha hata fadhili au shukrani, lakini ana kiu.
Yes. Ndio. Ndio.
Asipopata maji atakufa.
Ni kweli.
Mwanamke mwenye hekima ambaye baba mkwe awe mbaya, mama mkwe awe mbaya, mawifi wawe wabaya, mashemeji wawe wabaya, atawalisha na kuwanywesha vile vile.
Ndio. Yes. Ndio. Haijalishi. Moyo, moyo.
Wawe na mioyo ya ngamia au ya simba au ya chui, bado atawalea.
Ndio. Vyovyote. Ndio.
Huyo na awe ndiyo mke ambaye Bwana wangu umemchagulia mtumishi wako Isaka.
Yes. Yes. Amina.
Ninyi leo vijana mnaangalia makalio, msambwanda.
Yes, hapo. Hapo, hapo.
Bwana, nimepata demu bwana. Hey, usiniambie hey, noma pisi kali, huo msambwanda wenyewe. Haya ndio maneno ya vijana. Kama nasema uongo nirushie jiwe. Sasa wale hawana msambwanda waende wapi? Na msambwanda unataka nini?
Yes. Yes.
Kwa sababu jinsia ya mwanaume iko mbele na ya mwanamke iko mbele.
Amen.
Huko kwenye msambanda, kama sio roho ya Sodoma imekuvaa, unatafuta nini?
Yes. Yes.
Unatafuta nini?
Yes.
Na naomba muwaache wanawake waliojaliwa maumbile mazuri humo ndani. Ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Wamebarikiwa, ndo Mungu kashawapa. Sasa tufanye kawabariki, chuki ya nini?
Hapo.
Unakasirikia nini? Kapewa sura, kapewa na maumbile. Wewe sugua magoti upate kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na we upate wa kwako wa kufanana na wewe.
Yes. Kibali. Yes.
Usicheze na kibali, sema amina.
Amina.
Mtu mwenye kibali hata awe mbilikimo, atakuwa na jina kubwa, atakuwa na tajiri, atakuwa na mafanikio.
Yes. Kibali.
Kibali.
Kibali. Yes.
Hata uwe na sura ya baba yako, ni mtoto wa kike una sura kabisa ya babu yako. Ukiwa na kibali, mwanaume angalii sura, anaangalia kibali kilichoko ndani yako.
Hapana. Kibali.
Kinauvuta moyo wake, kinapasua moyo wake, kinakupa nafasi kwenye maisha yake.
Kibali. Kibali. Yes.
Kwa hiyo muache kabisa.
Amen.
Maana nimeshaona huku mnawageukia geukia watu wenye waliojaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na mwili mizuri. Acha, pambana na hali yako.
Yes.
Kama umepewa namba 9 pambana nayo. Namba 8 pambana nayo. Umepewa namba 7 ile inaenda hivi inashuka moja kwa moja, pambana. Umepewa namba 1 ile ambayo fibu imeshuka na